Ulaika laisa lahum fil akhirati illa an-naru, hao hawana jengine wakirudi akhira zaidi ya moto. Wa habita ma sanau fiha, na yale yanayoonekanwa mazuri waliofanya hapo duniani Allah hatowalipa thawabu zake, kwa sababu watakuwa wamekosea utaratibu na sharti. Habita ma sanau fiha, amali zao njema zitakuwa zimebatilika, hazitolipwa kwa malipo ya akhera. Wa batilum ma kanu ya'malun, na walioyafanya duniani yote yalikuwa ni batil, kwa sababu wameyafanya katika misingi ya kutaka dunia, sio kutaka akhera na radhi ya Allah. Na kuna hadithi Mtume amesema, innamal a'malu binniyati. Amesimulia Bwana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, innamal a'malu, hakika ya amali wanazotenda watu hapa duniani wakifika mbele ya Mola wao siku ya malipo, binniyati, amali zao zinaenda kulipwa kwa mujibu wa nia, pale walipofanya walikusudia nini. Umesimama kuswali msikitini, lakini kuswali kwako huku umekusudia nini? Umekusudia kutii amri ya Mola wako upate radhi yake, au umekuja kuswali kwa malengo mengine ya kidunia? Kwa mfano, mtu anakuwa haendekezi swala mpaka siku za uchaguzi, kajaza fomu kapita, sasa anajua mbele kuna kampeni na lazima apate ridhaa ya watu wampigie kura. Kama alikuwa si mtu wa misikiti, si mtu wa kushiriki katika mambo ya kijamii, siku hizi mtamuona sana misikitini. Ikiadhiniwa tayari kishafika msikitini, anasalimiana na maimamu na maamuma. Pakifiwa mtaani mnamuona yuko mbele, kabeba jeneza, kapamba jeneza, kaenda mazikoni. Anafanya mambo ya kheri, lakini nia yake yeye anatafuta imani za watu, anataka azimiliki nyoyo za watu, ana jambo lake hapo mbele. Nia yake ana jambo lake hapo mbele. Anasema watu hapa bwana, wasipokuona kusali, matatizo. Hawa watu wa dini sana, lazima wakuone kwenye mambo yao. Kwa hiyo nia yake anakuja amiliki nyoyo za watu ili yapite kwenye jambo lake. Akishapata jambo lake basi. Kwa hiyo kafanya kheri, lakini kwa sababu innamal a'malu binniyati, amali zote kwa Allah zinapimwa kwa sababu ya nia ya mfanyaji. Huyu nia yake ilikuwa ni kutaka dunia. Kwa hiyo ile dunia keshapewa. Akhira, amali hizi alizozifanya kwa misingi ya dunia hazina malipo. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu mwenye kufanya jambo hapa duniani anayo nia, huyo kafanya hivi anakusudia jambo fulani. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, mtu yoyote anapofanya amali yake analenga kupata ridhaa ya Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi lengo lake litamfikisha alikokusudia kwa Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya, na mtu yoyote ambaye lengo lake ni dunia, yusibuha, dunia itamsibu. Ikishamsibu dunia, madam ndo lengo lake, ndo keshalipwa tayari huyo. Au imraatin, au kafanya jambo lake kwa kutaka mwanamke, yankihuha, atampata. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, lengo la mtu litampeleka kwenye kile alichokilenga na si zaidi ya hapo. Kwa hiyo mtu anaweza akakaa duniani akashiriki kwenye mambo ya kheri, wakalipwa watu kheri, yeye asipate hiyo kheri kwa sababu nia yake haikuwa njema, alikuwa ana nia mbaya, nia yake ni dunia na sio akhera. Baada ya hayo, ndugu zangu katika imani, baada ya siku mbili tatu hivi tumekabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaufahamu kila mwaka katika miezi 12 ya mwaka uko mmoja ndo unaitwa mwezi wa Ramadhani. Kwenye Qur'ani sura ya pili aya 183 Allah amesema, ya ayuhalladhina amanu, enyi waumini, kutiba alaikumus siyamu, imefaradhishwa juu lenu funga, mumefaradhishiwa ibada ya funga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa walopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, kwa kupitia ibada hii ya funga inategemewa ndo mtapata hiyo takwa, na takwa ndiyo lengo kuu.
Enyi waumini, mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili kwa kupitia hii funga mpate takwa. Mashekhe wanatuambia hii aya fupi kidogo, maneno yake machache, lakini imegawanyika sehemu tatu kuu. Mwanzo wa aya kuna sifa ya imani, wameitwa watu wenye sifa ya imani, ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hiyo hapo inatawala imani. Sehemu yake ya pili katikati, wameitwa waumini wenye sifa ya imani, wakaambiwa kile walichoitiwa, kutiba alaikumus siyam. Kwa hiyo hapa kitu kipya kilichowekwa hapa, walichoitiwa waumini ni hii siyamu. Kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa nyinyi funga. Na ili msije mkanungunika, mbona tumepewa sisi tu hii amali ngumu ya kukaa na njaa, kujizuia na vitu tulivyovizoea. Allah akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, hili jambo sio jipya kwamba mmepewa nyinyi tu, mmepewa nyinyi ibada hii kama walivyopewa wenzenu waliopita kabla yenu. Kwa hiyo funga ya Ramadhani imo kwenye Taurati. Mtume aliyepewa Taurati ni Nabii Musa. Kwa hiyo Nabii Musa na watu wake walifunga Ramadhani. Imepita wakati wa Taurati, imekuja Zaburi. Kwenye Zaburi imo imefaradhishwa siamu ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo Daudi mtume aliyepewa Zaburi na watu wake wamefunga mwezi wa Ramadhani. Umekuja wakati wa mtume mwingine Nabii Isa alayhi salam, kapewa kitabu cha Injili. Injili imezungumzia, imefaradhisha Ramadhani. Kwa hiyo Isa na watu wake walifunga mwezi wa Ramadhani. Kaondoka Nabii Isa, umekuja wakati wa mtume wetu huyu wa mwisho, na yeye ndo akafaradhishiwa kwenye kitabu chake funga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, kutiba alaikumus siyamu, imefaradhishwa kwenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waumini walioishi kabla yenu, waliowafata mitume waliopita na waliosoma vitabu vilivyopita. Mmefaradhishiwa hii ibada, ina lengo kuu, la'allakum tattaqun, mupate kujifunza takwa. Kwa hiyo mambo matatu yaliyomo kwenye hii aya ni iman, takwa, na katikati baina ya imani na takwa pakawekwa hichi kitu kipya, siamu. Iman ni kitu cha ghali mno, thamani yake ni kubwa, mwenye kuwa nayo anakuwa mbele ya Mola wake ni mtukufu, lakini hakuna anayejua kuipima imani katika kutizama kwa macho, akapima huyu mwenzangu ana imani. Allah ndo anajua kiwango cha imani kwenye nyoyo za waja wake. Na takwa vile vile ni kitu cha siri. Hata Mtume mwenyewe kawaambia watu, atakwa hauna, takwa inakaa humu moyoni, huwezi kuijua kwa kumwangalia mtu machoni au kwa muonekano wake. Allah ndo anamjua mtu mwenye takwa pia. Kwa hiyo kitu kilichowekwa baina ya vitu viwili vitukufu na chenyewe kitakuwa kinabeba sifa hiyo hiyo ya utukufu. Siyam nayo ipo baina ya imani na takwa, na Allah ndo anayejua siyamu ya kweli na yeye ndo anayejua thamani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu amali ibni adama lahu illa saum fa innahu li wa ana ajzi bihi. Mtume amesema kunukuu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amesema amali zote anazofanya mwanadamu ni zake, manufaa yake huwa anapata haraka hapa duniani, isipokuwa saumu. Saumu ni yangu mimi, mimi ndo ninayojua saumu, na mimi ndiyo ninayejua cha kumlipa mwenye saumu. Kwa hiyo kufunga, kushinda na njaa na kiu, sote tunashinda na njaa na kiu, lakini hata hao wanaoshinda na njaa na kiu, wengine anaweza akajichimbia nyumbani mwake, akala anachotaka, akanywa, akajifuta kwa tishu pepa mpaka midomo ikawa mikavu. Akitoka mbele za watu akakwambia, ah, katika siku ambazo saumu imenikaa leo, kumbe kishashiba. Humjui.
Anaweza kukuchiti wewe binadamu mwenziwe, lakini hawezi kumchiti Mola wake. Kwa hiyo nani alifunga funga ya sawasawa akawa akapatia, Allah ndo anayemjua zaidi kuliko sisi wenyewe. Kwa hiyo imani iko katika hadhi hiyo, na hii siyamu iko hivyo, na takwa iko hivyo. Allah ndo anayejua hivi vitu. Sasa iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno mafupi ameisifia hivi, sema laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani haionekanwi kwa majigambo ya mtu kujisifia mdomoni mwake, mimi Muislamu bwana, mimi muumini kama wewe. Hiyo sio imani. Wala bitahali, wala haipatikani kwa hulia, mapambo, kuvaa vizuri, mavazi ya Kiislamu, joho, bushta, jilbabu, niqabu, kwamba muonekano wako ndo uonekane wewe muumini. Hapana, mavazi hayo wanaweza wakayavaa hata wasiokuwa Waislamu kwa malengo yao mabaya. Imani haipimwi kwa mtu anavyojitangaza mwenyewe kwa maneno yake, wala haipimwi kwa muonekano wake anapotoka nje kwenye watu. Walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal, lakini imani ni ile ambayo anaipima Mola Muumba iko vizuri moyoni mwa kiumbe wake, na halafu imani hii iliyo vizuri inathibitishwa na vitendo vya huyu muumini. Muumini anapojua hili jambo lina thawabu, haridhiki mpaka aipate hiyo thawabu yake, analifanya hata liwe la gharama. Kuna watu walikuwa wakisikia jihadi, vita, yani wanakwenda kuomba na mimi naomba nafasi, na anapokwenda huko anaomba Allah, na mimi nijalie katika mashahidi wa leo. Anajua thamani ya kufa shahidi. Kwa hiyo imani inathibitishwa kwenye utendaji. Moyoni iko vizuri, na maadamu iko vizuri utaiona tu athari yake kwenye matendo ya huyu muumini, na Allah ndo anayejua hasa imani ikoje. Kuna watu wamekufa vitani na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yule anaenda motoni. Ya Rasulullah, ile Muislamu kauliwa na maadui? Hapana, hakuuliwa na maadui. Yule alikuwa hivi hivi hivi. Watu wakifuatilia wanakuta kweli. Hiyo ndo imani. Na takwa nayo vile vile. Aliulizwa Saidina Ali kuhusu takwa, akasema, walimuuliza watu, ya Amira almu'minin, ma maana taqwa, ewe kiongozi wetu wa Waislamu, hebu tufahamishe maana ya takwa. Takwa ni nini? Saidina Ali akajibu, huwa alkhawfu min aljalili, takwa ni kumwogopa Mungu. Ile tabia anayokuwa nayo mtu mumin kwenye maisha yake, harakati zake, mihangaiko yake, yeye anaona Mungu ananiona mahala popote, kwa hiyo anamuogopa, anaogopa kuja kufanya jambo akamuudhi Mola wake. Kule kuishi na woga ndo nguzo ya kwanza ya takwa. Ya pili, walamalu bitanzili, mtu mwenye takwa mambo yake yote anayoyafanya hapa duniani yanakubaliana na mafundisho ya Qur'ani. Qur'ani ikikufundisha vipi usalimie, unasalimia vile vile. Maana imesema Qur'ani, wa idha huyitum bitahiyya fahayu bi ahsana minha au rudduha, mnapoamkiwa kwa maamkizi jibuni vizuri zaidi. Kama nafasi ya kujibu vizuri zaidi huna, basi jibu vile vile kama ulivyosalimiwa, kwa sababu uchache wa salamu ni kusema asalamu alaikum. Hiyo ni ibada, ni dua. Ukamilifu wa salamu ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa kama mtu kasalimia assalamu alaikum, wewe unaambiwa ukijibu mjibu vizuri zaidi, bi akmali salam, mjibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huna nafasi ya kusema hayo maneno, ndo unayaona mengi, basi assalamu alaikum wa alaikum salam inatosha. Hafanyi vingine tofauti na ilivyoagizwa mtu mcha Mungu. Kila anachokifanya aya inamuelekeza hapa unatakiwa ufanye hivi, kwa hiyo anafanya kama tanzili ilivyoelekeza. Huu ndo ucha Mungu, ndo takwa.
La pili hilo linalojenga takwa. La tatu, waridha bilqalili. Ili tuishi, tuna mahitaji mengi, tunafanya kazi, biashara, kilimo, mifugo, tunatengeneza msingi wa maisha. Lakini Uislamu umesisitiza sana unachokihangaikia, unachojituma kukitafuta kiwe cha halali. Sasa Muislamu hatakiwi kuingiza kwenye pato lake hata senti ya haramu. Ukila haramu hata swala yako haikubaliwi. Ukivaa haramu swala yako wala dua yako haijibiwi. Yaani haramu inakuathiri wewe hata kama hujui kwenye mambo yako ya msingi ya kupatia faida za akhira. Kwa hiyo hii waridha bilqalili, jitume sana, hangaika sana upate, lakini katika mahangaiko yako uzingatie njia za halali kupata unachokitafuta. Usiingize kwenye pato lako chumo la haramu, ingawaje mianya itakuwa inajitokeza mingi ya rushwa, riba, ulaghai, utapeli. Usitumie vitu vya haramu vikaingiza kwenye chumo lako pato la haramu. Huo ndo ucha Mungu. Chukua chako cha halali, stahili yako, chengine cha ziada achana nacho. Huo ndo ucha Mungu. Na la nne, walistidadu liyaumi rahili. Ucha Mungu ni mtu kukaa akajiweka tayari tayari na siku ya kufa. Wakati wowote unaweza ukaondoka, wala si kwa sababu kubwa sana. Wengine hurudi nyumbani wazima, akajitupa kitandani, kumbe na mauti yashafika, ukasikia halilala hakuamka. Sasa wewe ni marehemu mtarajiwa, wakati wote muda wako ukiisha tu roho inachukuliwa. Sasa Muislamu mcha Mungu anatakiwa ajiweke kwenye mazingira salama. Ikifika ile muda wa safari yangu, Allah achukue roho yangu hali ya kuwa kaniridhia, nisende huko na mizengwe mingi. Huo ndo ucha Mungu. Alkhawfu min aljalili ni kumwogopa Mungu, wal amalu bitanzili, na kufanya mambo yako yawafikiane na mafunzo ya Qur'ani. Waridha bilqalili, uridhike na chumo la halali ijapokuwa kidogo, japokuwa juhudi unatakiwa uongeze na umuombe sana Allah akupe hicho cha halali. Hajakataza utajiri Allah. Usije ukafikiria waridha bilqalili Muislamu hatakiwi awe na mali. Hapana, uwe na mali hata iwe nyingi kiasi gani, lakini kinachozingatiwa iwe ni halali yako. Na la nne, walistidadu liyaumi rahili, mtu anatakiwa aishi ajiweke tayari tayari na mauti. Wakati wote yanakufika mauti, hakuna mtu anaishi milele hapa duniani. Kwa hiyo, na hakuna mtu anayejua kabakisha siku ngapi, miezi mingapi, miaka mingapi. Wakati wote kwa hiyo inaweza ikakufika hiyo safari. Ujiandae, ujitayarishe. Sababu ya mauti yako ikikufika, ufe vizuri, uende kwa Mola wako karidhika na wewe. Sasa wewe unakufa kwenye ajali, unatoka day out, ndio umekufa vizuri. Unakufa ushakunywa pombe, japo ulisema leo tunaonja, kumbe na mauti yako yako karibu, unaenda na murji, wewe ndio utakuwa umekufa vizuri. Umekufa na ushahidi kamili. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man mata sakaranu, anayekufa na pombe, kafa kishakunywa pombe anayo mwilini, dakhala fi qabrihi sakaranu, mtu huyu anaingia kaburini kwake na ulevi, ule ulevi unaenda nao akhira, ushahidi kamili. Wa yakhruju min qabrihi yauma alqiyamati sakaranu, siku ya kiyama anatoka kaburini mwake na nishai, ule ulevi wako unao. Wayalqa rabbahu sakaranu, na atakutana na Mola wake hali ya kuwa mlevi. Yani unaondoka nao hapa, unakaa barzakhi, unao ulevi mpaka siku ya kukutana na Mola wako, we mlevi. Sasa hivi mtu mcha Mungu anatakiwa atahadhari navyo sana. Ujiweke wewe kuwa ni mtu safi, mtu mwema kila wakati. Mauti yakikufika yakukute wewe ni mwema, uko sawa. Sasa basi, Ramadhani inatufunzaje kuwa na huo ucha Mungu ambao Ramadhani ndio imewekwa baina ya imani na takwa. Ramadhani, sisi binadamu tuna vitu viwili. Ili uwe binadamu hai, una vitu viwili wewe, una mwili na una roho. Ulipoanza kuumbwa tu mwili wako tumboni kwa mama, Kabla hujawa kiumbe hai ulikuwa huna harakati zozote zaidi ya kwamba kuna utaratibu wa makuaji unafanyika. Kile kijinyama kilichoanza kinakuwa kidogo kidogo, lakini huelewi chochote. Baada ya muda fulani ukashakamilika umbo, ukawekwa mwili wako sawasawa, mifupa, mishipa, damu, moyo, macho, unapewa roho mwili ule, anakuwa kiumbe hai. Ndo utasikia mtoto anacheza tumboni. Ule ni uhai wako, unatoka nao tumboni mpaka umekuja hapa uhai. Kwa sisi tuliokuwa hai, wengine wanakufa kule kule tumboni, wengine wakizaliwa masaa machache wanakufa hapa. Wewe na mie ndo tupo hai mpaka leo, tupo hai mpaka leo, lakini tumetokea huko. Sasa mwili na roho vikiwa pamoja ndo vinakupa wewe wasifu wa kuwa kiumbe hai. Kufa ni kuvitenganisha hivi vitu viwili. Roho inatolewa kwenye mwili, linabaki mwili gogo tu hapo, halifanyi chochote mpaka lifanyiwe. Kwa maana hiyo basi mwili unastawi kwa vyakula, vinywaji, virutubisho mbalimbali na vipodozi. Naonekana mzuri, handsome au beautiful. Lakini na roho nayo inatakiwa istawishwe. Chakula cha roho ni haya masala ya ibadati, ya adhkari na mambo mengine, ndo roho inastawi. Tunaishi katika miezi 11 kabla ya Ramadhani, tushazoea kula sana, kunywa sana, kusema tunachotaka kwa midomo yetu, vitu ambavyo vingine vinaharibu. Ukiustawisha sana mwili ukawa na afya, halafu roho huistawishi, inadumaa, nguvu ya mwili inakuwa ni matamanio ya kinyama tu, ni kama mnyama. Mwili unaizidi ile roho. Kwa hiyo ndio maana mtu anafanya mambo ya ajabu ajabu. Kapenda anafanya analolipenda, kaitwa anaitika japo wito wa haramu, kahamasishwa jambo anahamasika. Mwili unapawa zaidi kuliko roho yake. Roho hajaishibisha. Kwa yule ambaye anajielewa, anayejua wakati huu ni wa ibada, ninakwenda kuswali, akimaliza swala kuna adhkari anafanya, anapokwenda sokoni anajua dua ya kuingilia sokoni, akitoka anajua dua ya kutokea, anavaa kiatu anajua dua ya kuvaa viatu, anavaa nguo anajua dua ya kuvaa nguo, akivua anasoma. Haya ndo maisha ya Mtume. Alikuwa anasema Mama Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya adhkari kwenye maisha yake yote kwa ujumla. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru llaha fi kulli ahyanihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa kumdhukuru Allah kwenye mazingira yake yote, nyakati zote. Bimaana akifanya hichi kuna dhikri anaileta, akifanya hichi kuna dhikri anaileta. Mbali na swala au kukaa akasoma Qur'ani, lakini kule kujiengeji nafsi yake na Mola wake, maisha yake yote yako hivyo. Kwa hiyo ile roho nayo inakuwa iko hai, mwili uko hai na roho iko hai, mwili unastawi na roho inastawi. Ndo unapata mtu mwema, mcha Mungu, mtu mwenye insafu katika jamii, anakuwa muaminifu, muadilifu, mkweli, mwenye manufaa kwa watu wengine, kwa sababu hivi vitu vyote kavipa haki yake. Na Mtume alikuwa ana kanuni yake kaweka, kasema nahnu qaumun la naakul hata najua wa idha akalna la nashba, sisi ni watu hatuli ovyo mpaka tushikwe na njaa, na hivyo tukiwa na njaa tukila hatuli mpaka tukavimbiwa. Yani unakula chakula kiasi cha kwamba njaa imeondoka, we unakuwa na utanashati, mchangamfu, unafanya mambo yako vizuri. Lakini sio umevipata tena ndo uvikomoe mpaka tena kunyanyuka huwezi, kuhema unahema kwa sana, si ustaarabu. Sasa saumu ya Ramadhani inakupa wewe mazoezi maalum. Kama ulizoea kula sana, kunywa sana mwaka mzima, miezi 11, mdomo wako umezoea kuuongelesha sana na kusema sana kwenye dini, si tabia nzuri. Mtu mwenye imani ni mtu mwenye maneno machache. Man qalla kalamuhu Kamula aqluhu, wanasema watu wa falsafa. Mtu mwenye maneno machache, si muongeaji sana, huyu akili yake iko kamili. Lakini mtu akawa mropokaji sana, akili yake haijatengamaa. Kwa hiyo saumu si mujarradi wa kushinda na kutokula na kunywa tu, lakini kuna mambo kwenye sharia ya dini hayatakiwi. Saumu inakufanya wewe ujizoeshe kutokuyafanya yasiyotakiwa. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal kadhib falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharaba. Mtu ambaye kafunga lakini hakuacha kutumia kauli za uongo, khadaa na udanganyifu, au kwenye nafasi yake hakuacha kutumia na kuzifanyia kazi taarifa za uongo, au yeye mwenyewe maneno yake ni muongo, kafunga lakini muongo, anashirikiana na watu waongo, anapewa taarifa za uongo na anazikubali. Mtu kama huyu, Mtume anasema Allah haikuwa haja yake kukuachisha chakula chako na kunywa yako, bora ule tu na unywe. Anamaanisha saumu yako imebatilika, haikubaliwi kwa kutumia mdomo tu, maneno tu utakayoyasema yanabatilisha saumu yako. Sasa mtu anayetaka afunge na apate hiyo tija ya kufunga, kumbe ana kazi ya ziada, anatakiwa ajichunge maneno yake, mdomo autumie vizuri, macho ayatumie vizuri, aangalie vilivyo halali, maana kuna vitu macho yako yamekatazwa yasiangalie. Kwa hiyo kama umefunga ukiangalia visivyofaa, hiyo saumu yenyewe iko mashakani. Sasa anayetaka afunge na funga yake ikubaliwe, kumbe anatakiwa ajizuie na mambo mengi. Sasa lile zoezi ambalo miezi 11 hunalo, ukilifanya ndani ya mwezi mmoja, wewe tayari unajizoesha kuwa na huo ucha Mungu, kupima, kupanga na kuchagua, hili linatakiwa, hili halitakiwi. Ndo saumu yako itakuwa imekubaliwa na we mwenyewe utapata faida ya marekebisho fulani kwenye tabia yako ya kila siku. Sasa kinachotakiwa baada ya kumaliza funga, hii tabia uliyojizoesha kwa mwezi mmoja, ayama maadudat, hii ndo uishi nayo kwenye miezi mingine iliyobaki mpaka ije Ramadhani nyingine. Kama uliingia chuoni hivi au kwenye kozi fupi ya kujifundisha mambo fulani, haya mambo ukishayapata usiyapoteze tena, uendelee kuishi hivyo, ndo ucha Mungu huo. Kwa hiyo sio wengine ikija Ramadhani wanasema wanavunja jungu, wanayakomoa yale mambo waliyoyazoea kipindi kile cha kabla ya Ramadhani, kwa sababu wanajua kuna mwezi utanibana, haya mambo sitoyapata tena. Lakini anafunga, akisikia mwezi umeandama tu, basi kula sikukuu yake ni kurudi kwenye mambo yake yale yale aliyoyazoea. Hii siyo faida ya funga, na huyu haambiwi kuwa kafunga. Aliyefunga anapata uchamungu, na uchamungu ni tabia njema, anatakiwa ailinde, aiendeleze, aishi nayo katika kipindi cha mwaka mpaka ije Ramadhani nyingine. Kwa hiyo mtu anayefunga kila mwaka anaboresha tabia yake kuliko mwaka uliopita, anakuwa ni mtu mwema zaidi kuliko mwaka uliopita. Mifano iko hai ya duniani, watu wanaweza wakawa wameingia jeshini. Jeshini kuna kozi ya kwanza, recruitment course, ya kukutoa ule uraia ugoigoi na kukuvika uaskari, lakini hupandi cheo, hupandi daraja mpaka uende kozi nyingine. Kwa hiyo kila kozi ni ngumu kuliko iliyopita, lakini yale mafunzo unayoyapata kwenye kozi yale ndo unaishi nayo kwenye maisha yako ya kazi. Na kwenye dini ndo hivyo hivyo, mafunzo uliyoyapata Ramadhani yako ya kwanza, ikija Ramadhani nyingine unaboresha uwe zaidi ya ile iliyopita, sio uyatupe yote alafu kila Ramadhani unaanza tena 1 mpaka 5, alafu mwisho wa Ramadhani unafuta, unabaki na zero. Sio kinachotakiwa. Kinachotakiwa, ya ayuhalladhina amanu, enyi waumini, kutiba alaikumus siyam, imefaradhishwa kwenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wenzenu waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, inategemewa mkifunga vizuri mtapata hiyo takwa ambayo ni tabia njema. Naona nimefahamika kiasi fulani.
Na mpaka hapa nafika. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam.
Nataka kusherehesha kidogo tangazo.
Haya, mimi nakaa upande.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri tumepata faida. Shehe kajitahidi kustafidi kadiri ya vile alivyowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na bahati nzuri faida hii tumeipata sisi tuliokuweko hapa, kadhalika na waliokuwa wako nje hapa, kwa sababu hapa kuna TV kama vile Riyadh zinarusha live. Kwa hiyo faida nafikiri itakuwa imepatikana kwa wengi kabisa. Lakini pia tukumbuke kama juhudi hizi zote zilifanyika, zimeandaliwa na jumuiya yenu ya JUKUWAZA. Kama unavyoiona pale, JUKUWAZA ni jumuiya ya kusaidia wagonjwa na ustawi wa jamii Zanzibar, na inaadili sana na wagonjwa walioko hospitali ya Mnazi Mmoja, kadhalika hata walio katika majumbani, lakini pia na hospitali ya Kivunge kule Shamba. Basi juhudi hizo zinafanyika, lakini zinafanyika kwa nguvu za Waislamu wote wa Unguja na Pemba na kwengineko, kwa sababu jumuiya ina watu wachache tu, lakini misaada inayotolewa na watu wengi kabisa ndio inawawezesha jumuiya ya JUKUWAZA kufanya zile harakati na kutimiza malengo yao. Kwa hiyo hizo bahasha zilizotolewa ni kwa ajili ya michango ya kuwasaidia wagonjwa hospitali, sio kwamba labda tunachanga pesa ya kumpa shekhe aliyekuja zungumza au ya walioandaa hii shughuli. Kwa hiyo hiyo ni jumuiya yenu, changieni wagonjwa, na sababu na nyinyi ni wagonjwa wa baadaye. Mimi ni mgonjwa wa baadaye na sisi sote mnaonisikiliza ni wagonjwa wa baadaye. Kwa hiyo jumuiya ya JUKUWAZA ni jumuiya ya Wazanzibari wote, tuko pamoja Waislamu. Kwa inshallah, nafikiri moja katika faida zilizokuwa zimetolewa hapa ni wana Waislamu kudumu katika akhlaki ya Uislamu, kujilinda na kujichunga, alafu kujitathmini kimatendo. Mambo manne shekhe kayachambua vizuri, sitaki niharibu nikaja nikakosea maneno, lakini kubwa zaidi duniani tumeletwa kwa ajili ya kuja kujiandaa na akhera. Ndio walivyosema istidadu fi yaumi rahil, tujiandae na akhera. Tunakwendaje akhera? Tuliyoyafanya duniani, nafikiri kila mmoja ana mambo yake ya dunia anayajua. Mimi nina banda Kwerekwe, mimi nina Vespa, mimi nina duka wapi, naandaa hili, na mradi gani, baada ya miaka mingapi, nategemea nini? Lakini akhera umetanguliza nini? Hakuna anayejua, lakini maandalizi muhimu. Kadhalika turizike na kile kichache ambacho alichotupangia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu inna Allaha qasama bainakum arzaqakum, Allah kazigawa baina yenu riziki, kila mmoja kapangiwa kiwango cha kipato. Kwa hiyo kila mmoja arizike na kile alichopangiwa. Kama hukurizika utakuwa na choyo na vile walivyoruzukiwa watu wengine, baadaye utakuwa na hasadi kwa hivyo walivyoruzukiwa hao watu wengine, utawafanyia hasadi. Lakini jingine, tujitahidi kufanya matendo kama vile yalivyoshushwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia amri ya Allah. Tusibuni maana yake, tusibuni mafanyo, matendo, amali, tukaingiza na akili zetu tulichosisitizwa tufanye kadiri alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jingine ni kwamba tuwe na hofu kubwa zaidi kuliko na hofu ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo unaweza ukamkuta mtu kajenga nyumba yake, halafu katega umeme, ana na Masai analinda, ana na mbwa mkubwa, lakini pia kuna na wale security sijui gani wanaitwa wale, wako pale na marungu wanalinda, watu wanne wanalinda mtu huyu mmoja, lakini huyu haswali wala hana ibada yoyote anayoifanya. Kwa hiyo yeye ana hofu ya viumbe kuliko hiyo hofu iliyozungumzwa ya al-khawf min al-jalal. Kwa hiyo tujitahidi kujengeka katika mambo manne haya ili tuondoke katika dunia hali ya kuwa salama, turudi kwa Allah hali ya kuwa salama, atupokee salama, atulipe kile alichotuahidi insha Allah. Wabillahi taufiki. Mpaka hapa niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini ongeza kitu kimoja, hizo bahasha aliyejaliwa chochote kwa sasa aingize, atuletee hapa mbele. Aliyekuwa anasema mimi kwa sasa sina, lakini nina azma ya kutoa, akishaingiza hiyo pesa atatumia nambari ya simu hii 7 7 0777 40 85 76 42. Akisema anaituma kwenye Pesa itakuwa imefika. Akisema anaituma kwenye Tigo Pesa, Tigo ya 12, Tigo ya 12 18 60 84, 0712 18 60 84. Zantel ya zamani 85 76 42. Mpaka hapa tuseme
Jina gani? Ukituma inakuja jina gani?
Jina zote ukituma zitakuja Shaibu Ali, Shaibu Ali, jina itakuja hivyo Shaibu Ali. Mpaka hapa pia kwa mujibu wa muda tuliopewa nafasi ya kutumia msikiti umekamilika, tusiwe ni kufanya taklifa. Lakini pia Jumapili inayofuata tutakuwa na mhadhara kama huu katika msikiti wa Shurba Kidongo Chekundu, na Jumapili nyingine inayofuata tutakuwa na mhadhara kama huu katika msikiti wa Sheikh Sharani Fuoni. Mwezi 15 tutakuwa nao mhadhara kama huu Kaskazini Shamba. Hatujajua tutaambiwa tutafanyia katika kituo gani, lakini tumesema tufanye mihadhara hii kwa ajili ya kutengeneza nafsi zetu ili tuwe tunaishi katika takwa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.